Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu alayka ya Rasulullah, sallallahu alayka ya Habiballah, sallallahu alayka ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya Hasan al-Mujtaba, sallallahu alayka ya Aba Abdullah al-Husayn, sallallahu alayka ya Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi. Ndugu zangu watazamaji, ndugu zangu wasikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Tukiwa kwenye masiku haya ya Bi Fatima Zahra, tukizungumza kifo chake, tukizungumza shahada yake. Kwa nini mada yetu ya kwanza, kilichosababisha Bibi Fatima akaiaga dunia ni kitu gani? Kwanza, Bibi Fatima Zahra binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, baada tu ya baba yake Bwana Mtume Muhammad kuaga dunia, hapo ndipo masahib yalimwanza. Tukisoma tarehe na historia tunapata kwamba baada tu ya kuondoka Bibi Bwana Mtume Muhammad, Bibi Fatima hakuwa na raha tena ya kuishi katika hii dunia, kwa sababu utawala uliokuja kukaa kwenye kiti cha Bwana Mtume walichangia na ndio walisababisha haya yote tunayozungumza hivi sasa, kwa sababu Bibi Fatima baada ya kuondoka Bwana Mtume aliutoa wasia kwamba baada ya kuondoka mimi kwenye kiti changu atakaa Saiduna Ali ibn Abi Talib salamullahi alayhi. Lakini yalipita mengi, na Bi Fatima alisimama kidete kutetea kwamba haki ya mume wangu, haki ya Ali ibn Abi Talib haiwezi kwenda hivi hivi. Jambo la pili ni ile Fadaki, ambayo Fadaki ndio ilichangia pia kuondoka kwa Bibi Fatima katika hii dunia, kwa sababu khalifa aliyoshika madaraka aliamrishwa na khalifa wa pili kwenda kuchoma moto nyumba ya mtoto wa Mtume. Baada ya kufika pale, wakamwambia, tambua kwamba hapa ndipo wahai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali ulikuwa ukitelemka. Khalifa akasema, hata kama wahai ulikuwa ukitelemka kwenye nyumba hii, tutahakikisha waliopo kwenye nyumba hii tunawatoa na tunachoma moto nyumba hii. Tutambue kwamba ndani ya nyumba hii alikuwepo Bi Fatima, ndani ya nyumba hii alikuwepo Saidu na Ali. Walienda kusukuma ule mlango, hali ya kwamba Fatima alikuwepo mlangoni. Ndipo chanzo kilianzia cha kifo cha bibi huyu Bi Fatima Zahra salamullahi alaiha. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.